Mawasiliano ya kinywa yamekuwa ni changamoto kwa upande wake. Sifa golikipa, wewe golikipa ndiye director. Timu icheze vipi? Timu inapopokonywa mpira, wewe ndio director wa kuelekeza defenders wako wafanye nini. Lakini kwa hiki ambacho nimekiona, unaona kabisa kwamba Young Africans katika upande wa leo, hasa kwenye eneo zima ya goalkeeper, yule alikuwa ni konda, sio dereva.
Ambokile, kuna siku moja uliwahi kutabiri kuwa siku moja Prince Mpumelelo Dube atakuja kufunga hat-trick, lakini hatimaye leo neno limetimia na Dube amefunga hat-trick.
Yeah, kwanza nimpongeze Dube kwa hiki ambacho amekifanya. Watanzania wengi inapotokea mtu anapozungumza ukweli, wanaamini mtu ambaye hajitambui. Mimi nampongeza Dube kwa sababu katika yale ambayo alikuwa anayasema, yeye amechukua kama challenge kwake na kwenda kuyafanyia kazi. Laiti kama angekuwa ni mtu wa hovyo, pengine angeondoka kabisa mchezoni. Lakini katika kile ambacho nimekiona, amejua chuma cha Mjerumani anasema nini na amekwenda kufanyia kazi. Angekuwa ni mbongo mwenda wazimu from nowhere hivi, pengine angechukua hasira. Lakini Dube amechukua challenge kwa kile ambacho alikuwa anakisema. Dube alichosajiliwa yeye kwa gharama kubwa ni kwenda kuscore. Sifa ya mshambuliaji halisi ni kwenda kushangilia kwenye kibendera, si ndio? Hiyo ndio sifa ya mshambuliaji, kwenda kushangilia kwenye kibendera. Ukiona na mshambuliaji hana muda wa kuscore, hana sifa za kuwa mshambuliaji. Kwa hiki ambacho amekifanya Dube, mimi ninampongeza kwa kiasi kikubwa sana. Kama ataendelea hivi, maana yake atakuwa na wakati bora ndani ya kikosi cha Young Africans.
Ambokile, watu wengi walikuwa wanapiga kelele acheze Shomari Kibwana, acheze Shomari Kibwana, kwenye upande ule anaweza kucheza. Leo mwalimu ameamua kuanza naye kwa dakika zaidi ya 60 alizocheza. Tupe tathmini yako kwenye performance yake.
Yeah, bwana mdogo kwanza nimpongeze Kibwana Shomari. Amechoma mahindi kwa muda mrefu sana benchi ama nje kabisa, lakini kwa performance yake ambayo ameonyesha hii leo dhidi ya Mashujaa, yes, kuna kitu ambacho ametuonyesha kwamba anacho. Tazama, amekaa nje kwa muda mrefu sana, na kama kocha wa Yanga Ramovic ataendelea kukifanya kikosi cha Young Africans kutokuwa kauka ni kuvae kikosi chake, naona kabisa itamjengea uwanda mpana zaidi wa yeye kuwa na machaguo bora zaidi ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu atakuwa na machaguo mengi. Kama Kibwana siku hayuko bora, maana yake ana Chadrack Boka, lakini mpaka dakika hii so far naona kabisa kwamba ana uwanda mpana wa wachezaji wake, anabadilisha mmoja kwenda mwingine, maana yake anatafuta kikosi ambacho kitakuwa ni bora, ambao hautofautiani, wote wanakwenda kucheza kwa pamoja, maana yake akiingia fulani akitoka fulani anakuwa ni mtu sahihi. Kwa hiyo katika hiki ambacho amekifanya Kibwana Shomari, yes, ninampongeza. Lakini golikipa wa Young Africans ukimya wake ni kama mtu ambaye analoga, yani hawaongei, yani kama analoga. Yani golikipa wa Yanga comment leo hii. Sifa ya golikipa ya kwanza ni kuwa na mawasiliano ya kinywa. Wale ambao wamecheza mpira kweli, wale ambao wamecheza katika eneo zima la golikipa wanaelewa ninachokisema. Sifa ya golikipa, sifa ya kwanza ni kuongea, kupanga defenders wake. Lakini yeye ameonekana ni golikipa ambaye yuko kimya zaidi, kama mtu analoga. Haiwezekani. Ndio maana nikasema Djigui Diarra katika eneo lile Yanga itawachukua muda mrefu sana kumpata mtu kama Djigui Diarra, kwa sababu ukiangalia magolikipa wote wakiwa katika eneo lile, cha kwanza wanapoteza confidence. Wanaamini kabisa Djigui Diarra ndio kila kitu. Lazima watengeneze mazingira ya kujiamini wao kama magolikipa. Lakini sio golikipa unakaa golini kimya kama unaloga, haiwezekani.
Kwa namna ulivyomtazama Ramovic Ambokile, kuna kitu kinazidi kuongezeka kadri inavyozidi kwenda, namna utofauti wa mechi ya Mazembe na hii.
Kwanza Young Africans ni ile ile ambayo fomu yake ilikuwa imeshuka. Kidogo inaanza kuja kwa sababu Young Africans ina wachezaji wenye class ambao ni bora, lakini fomu yao ilikuwa imeanza kudrop kidogo, imeanza. Lakini ambacho nimekiona mabadiliko kwa kocha Ramovic ni kufanya rotation ya wachezaji, lakini sio kwamba Young Africans ya Gamondi ile ambayo inachukua ubingwa sio hii. Ndio ukweli wenyewe. Yanga ya Gamondi ile inayochukua ubingwa bado sio hii. Ambacho nimeona mabadiliko makubwa kwa kocha Ramovic ni kumfanya kila mchezaji aonekane muhimu ndani ya Young Africans, kumpa nafasi ya kuweza kucheza. Licha ya kuwa ni kocha mgeni, lakini kwa namna ambavyo kama angekuwa ni kocha mwingine angeangalia okay, sawa, Gamondi aliacha mkeka upi na angetembelea ule ule. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo anavyofanya kocha Ramovic, mabadiliko makubwa nayoyaona mimi ni yeye kufanya mabadiliko, kumpa kila mchezaji nafasi. Leo Faridi Musa amecheza, si ndio? Leo amemwamini Kibwana. Lakini kipindi cha Gamondi ukiangalia kikosi chake ambacho alikikuta chini ya Nabi kilikuwa kwenye piki kubwa, akaendelea nacho kile kile, kauka ni kuvae. Mwisho wa siku ilikuwa inaonekana wazi kwamba akitoka mtu fulani anayekuja kuingia hakupi kitu. Kwa nini? Cha kwanza hana match fitness. Kwa hiki anachokifanya Ramovic, mimi nampongeza kwa hiki ambacho anakifanya, kwa maana kwamba kila mchezaji anampa game time, amuone ana nini. Ni sifa ya kocha.
Ambokile, ulishawahi kusema Sid hana mbinu.
Pengine kile ulichokisema bado kinaendelea kuonekana kwamba mwalimu Sidi mbinu hana.
Kuna wakati kocha unaweza kuwa una mbinu, lakini je, unakwenda kuimpose kwa mchezaji fomu yake ikoje? Si ndio? Ubora wake wa mapambano ukoje? Si ndio? Bado ukiangalia Young Africans kwenye mapambano ya 100% bado hako bora kama Yanga ile. Maana nini? Kuna kazi ya kufanyika. Ukitazama wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa kauka ni kuvae chini ya kocha Miguel Gamondi Master, ambao wametumika kwa kipindi kirefu zaidi. Maana yake nini? Kuna haja ya management ya Young Africans kwenda kuongeza damu ambazo za class ya juu na quality ya juu, ili kazi ambayo alifanya Max msimu uliopita kama ni 90% ije 45 nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi, kwa maana kwamba wasionekane kuchoka. Lakini mpaka dakika hii bado sijaona mbinu yoyote ya kocha Ramovic.
Ambokile, mwalimu kwenye mechi yake ya kwanza tu alilalamika kwamba wachezaji wa Yanga hawako fit.
Yeah.
Kwa jinsi ulivyotazama mchezo wa leo na kuna ujio wa mwalimu mpya wa fitness kwenye benchi la Yanga, unadhani walau kuna kitu kimeongezeka kwa wachezaji wa Yanga?
Hakuna kitu ambacho kimeongezeka. Yanga bado ni ile ile ambayo inacheza kwa kufurukuta. Yaani kwamba fitness imeongezeka, hapana. Sitaki kuwa mnafiki. Kuna wakati mimi unaona kabisa Young Africans inakabia macho. Si umeona magoli ya leo? Si ndio? Licha kuwa mistake ilikuwa ni kwa director ambaye ni Komeni, si ndio? Lakini ukiangalia mpaka opponent anapata mpira anakwenda kupiga. Tazama goli la kwanza. Weakness ya defenders, maana yake nini? Bado anakaba kwa hisia. Licha kuwa golikipa alikuwa anapaswa kuongea wakati Young Africans wamepokonywa mpira, yeye ilibidi azungumze. Na ndio maana nikamwambia awali kwamba golikipa wa Young Africans alikuwa ni mkimya zaidi kama analoga. Sawa, alikuwa ongei wakati Yanga ikinyang'anywa mpira. Yeye anatakiwa ongee. Sawa, Baka angalia mtu fulani, si ndio? Jobu muangalie mtu fulani kwa sababu wewe timu sinashambuliwa. Kama timu inashambuliwa, mashambulizi yanavyokuja wewe unayaona. Sifa ya golikipa lazima akumbushe. Golikipa sifa zake anakumbusha, anakataza, anaelekeza. Wakati timu kama inashambuliwa. Je, mmeona kwa Komeni? Tazama magoli ambayo Young Africans wamefungwa ni ya kizembe kabisa. Kwa nini kipa aongei wakati Young Africans imenyang'anywa mpira? Atoi maelekezo. Kwa issue ya kuombewa.
Of course kwa kila nyakati ambazo alikuwa anazipitia.
Kwanza naamini kila mtu anaamini Mungu ni mkuu kuliko vitu vyote. Yaani sitaki kuamini kwamba leo kwa sababu ameombewa, yani pengine no, yani issue ya kuombea ni kawaida. Kwanza mimi nawapongeza hawa wachezaji kwa kukimbilia kwa Mungu. Sawa? Kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi. Ambao wanakwenda kuloga, mmeona waganga ambao wameonyesha mimi nimeenda kwa mganga fulani. Hakuna, maana yake Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya mtu kama Dube kuombewa, Jigi amini nani, Leonel Ateba kuombewa, mimi nawapongeza. Si ndio? Kwa sababu mambo ya Mungu si yako wazi au unasemaje? Lakini umeona kuna mchezaji wote kaenda kwa mganga akasema bana mganga huyu manyanga yake ni haya, ndio maana nimescore. Hapana, mimi nawapongeza wachezaji hawa kuona kwamba yes, kuna njia mbadala ya kwenda sehemu fulani. Wala hakuna shida. Wala hakuna shida. Sio dhambi. Yes.
Kabla ya mechi ya leo ulikuwa na interview yako moja kusema kwamba Leonel Ateba ni Dube 10. Kwa nini uliamua kuongea vile wakati mechi ya leo ilikuwa bado haijachezwa? Ibrahim Ambokile.
Yeah, ukiangalia hata kitakwimu mpaka dakika hii, Leonel Ateba na Dube na magoli mengi.
Of course ni Ateba.
Sasa unawezaje kubisha? Leta swali lingine, unawezaje kubisha? Mpira ni takwimu. Kuna wakati utakampima mchezaji kwa fomu aliyokuwa nayo, si ndio? Yaani kuna muda mchezaji anaweza asifunge magoli, si ndio? Lakini fomu yake iko bora. Msimu uliopita, si ndio? Maxi alikuwa na fomu bora sana, alimzidi Aziz Ki magoli. Lakini ndiye ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa, ndiye ambaye alipiga kazi kweli kweli ndani ya Young Africans msimu uliopita. Na hata hao mastaa wa Yanga mnaowaona msimu huu ni kwa sababu kazi kubwa sana ambayo Max alipiga msimu uliopita, na msimu huu Max kama kuna kitu kimepungua cha upambanaji kwa 100%, yule ni binadamu. Hawa wengine walikuwa wanamtegea Max. Amini ninachoambia. Unajua kwenye hizi timu kama hujacheza mpira sawa, kuna wakati kuna mtu ambaye kiungo punda, yani anatumwa maelekezo nenda nenda nenda, ndicho ambacho alikuwa anakifanya Maxi. Tazama msimu huu fomu yake kushuka kidogo, wengi wameonekana wanategea. Msimu uliopita mipira yote ya kupokonya kwa 80% alikuwa anaipokonya Maxi. Nitajie sasa anaipokonya nani?
Tofauti gani umeuona leo hii? Ameanza Khalid Aucho pamoja na Duke Abuya. Mara kadhaa kunaonekana anaanza Abuya pamoja na Mudathir Yahya. Pengine kuna tofauti gani leo katika eneo la kati?
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu ukiwa na Dr. Khalid Aucho, kwanza ni director wa midfield ya chini ambaye anafanya maelekezo kwamba timu namna gani ambavyo inatakiwa kucheza. Akianza Mudathiri pamoja na Duke Abuya, Young Africans inapoteza nafasi sana. Amini inapoteza mipira sana. Sawa, lakini pia Yanga inakosa utulivu. Uhuji kuona Young Africans ikianza na midfielder Duke Abuya na Mudathiri, Yanga wakadominate game ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini? Ni wachezaji ambao wanapilika pilika sana, hawana utulivu kuifanya timu iweze kuchukua mpira. Kwenye game, kwenye mpira kuna vitu viwili. Kuna kuwin game, kuna kuwin match na kuwin game. Wakianza hawa wawili, huo ndio ukweli na sio hao peke yake. Wewe ukitaka timu yako isidominate game, alafu inacheza na watu ambao wanaishambulia, anza na viungo wazao wote, utafeli. Au anze na viungo Wa kigeni ambao hawana sifa ya dokta kama Khalid Aucho ambaye ana uwezo mzuri wa kulinda back four, si ndio? Lakini pia ana uwezo mzuri wa kuifanya timu iweze kushambulia. She, huyo ni mtu ambaye ni tofauti kabisa. Ndio maana nikasema katika kitu ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanya ni kutafuta namba 6 nyingine pale. Young Africans ukimtoa Dr. Khalid Aucho, hamna namba 6 pale.
Bwana, shukrani sana.
Yes.